Kwingineko, mtazamaji, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua sasa anadai kwamba serikali iko mbioni kufufua kundi haramu la Mungiki katika eneo la Mlima Kenya katika juhudi za kuzima ushawishi wake eneo hilo.
Gachagua anaitaka mahakama ya kimataifa ya jinai ya ICC kuanzisha uchunguzi kuhusu makosa dhidi ya binadamu yaliyotekelezwa na kundi la Mungiki na ukiukaji wa haki za kibinadamu unaotekelezwa na serikali kufuatia visa vya utekaji nyara.
Kamau Mwangi anaarifu zaidi.
Kanisa Katoliki la Guardian Angels eneo bunge la Nyeri mjini lilikuwa ni mwenyeji wa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua Jumapili, ambako safari ya siasa za Mlima Kenya mwaka 2025 imeonekana kung'oa nanga. Gachagua akifungua mwaka kwa kuitaka mahakama ya kimataifa ICC kuanza uchunguzi kuhusu madai ya serikali kufadhili kundi haramu la Mungiki.
The ICC should not wait until crimes against humanity have been committed. This girl is known to have committed crimes against humanity. Now, with the sponsorship of government, they have come back.
Huku akirejelea maombi ya kufunga mwaka katika uwanja wa Kabiruini Nyeri yaliyoongozwa na mwanasiasa Maina Njenga, Gachagua ameonya kwamba serikali imeanza kurejelea mbinu za awali za kuwanyamazisha wakosoaji.
Government has been managing the economy. It has become unpopular. People have started saying no. The same gang leader ametafutwa na serikali na ameletwa hapa to force the people of this region to accept the president and his deputy.
Kwa mujibu huo, Gachagua sasa amewataka wandani wake kuanza shughuli ya kukusanya ushahidi kuhusu ukiukaji wa haki za raia na utekaji nyara wa vijana.
You must get a team of lawyers and document the atrocities that were committed by that criminal gang against the people in the 90s, because those were crimes against humanity, and start engaging the International Criminal Court.
Na tutatumia sheria na tutatumia ile njia mwafaka ambayo inafaa kuhakikisha ya kwamba haki za kibinadamu zimeangaliwa na zimetekelezwa.
Wakati wa misa hiyo, maafisa wa polisi walionekana kushika doria wakifanya mizunguko ya mara kwa mara nje ya kanisa hilo. Kamau Mwangi, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Nyeri.